Salimu mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni matumaini yangu siku yako ya Jumatatu imekuwa ya kufaa. Sasa karibu ni kupashe taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo. Tupo na mengi zaidi, lakini mwanzo ni yaliyomo.
Safari ya kuwapata makamishna wa IEBC anza rasmi baada ya wanajopo wa kuwateua kuapishwa.
I, Koki Muli Grignon, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel, do solemnly swear that I will at all times obey.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki awataka wanasiasa kusitisha siasa za ukabila.
Hata sasa tukiangalia Kenya yetu, tumeanza tena kuweka misingi ya kikabila, misingi ya nepotism. Hata siasa za 2027 zitakuwa hivyo.
Rais William Ruto awaomba viongozi wa AU kushughulikia maswala ya dharura yanayoathiri bara la Afrika.
To realize the objective of the Africa we want as outlined in Agenda 2063, we must reinvigorate our political resolve to embrace Africa Union reforms, institutional reforms.
Na magavana waendelea kushinikiza agizo la kuwazuia kutoa ufadhili wa masomo kutupiliwa mbali.
I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county government. Kenya's education reform is ongoing. We want to plead with you to partner with the national government.
Na mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Askofu mkuu wa kanisa la ABC ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa wakati ambao umefika sasa, siasa za mwaka 2027 zitaamuliwa kwa misingi ya kikabila na mapendeleo yaliyokolea nchini. Askofu mkuu akisema kuwa kanisa lina jukumu la kudidimiza ukabila nchini na hata kanisani kwa kuwajumuisha wananchi wote. Fredrick Wambua na taarifa ile.
Siasa za Kenya kwa muda mrefu zimeendelea kujengwa na kufanikishwa kwa misingi ya kikabila, jambo ambalo limewafaidi viongozi wachache na kudhalilisha maisha ya wananchi wa hadhi ya chini. Semi za mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama hivi majuzi za kuitenga jamii ya Gikuyu zikizua tumbo joto miongoni mwa Wakenya na hata pia viongozi mbalimbali na kuwa dhihirisho tosha ya siasa za ukabila.
Sisi wote tukiungana mahali pamoja, nawaambia, we will isolate them, it will be us against them. Na mimi sina woga kusema hiyo, kwa sababu enough is enough. Watu wa mlima ile inateleza, you hold on. Bado sasa mambo ni tofauti.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akisema kuwa taifa la Kenya kwa kiasi kikubwa limejengwa kwa misingi ya kikabila, jambo linalochangia sana siasa za kikabila na hata ifikiapo mwaka 2027 zitachukua mkondo huo.
Kabila katika taifa letu, kwa sababu hata sasa tukiangalia Kenya yetu tumeanza tena kuweka misingi ya kikabila, misingi ya nepotism. Hata siasa za 2027 zitakuwa hivyo.
Ingawa kunao viongozi wengi ambao wamejitokeza kukemea matamshi ya ukabila kwa kiasi kikubwa, askofu mkuu ameweka wazi kuwa pia ni jukumu la kanisa kupambana na utengano kwa misingi ya kijamii na kujumuisha kila mmoja, akitoa mfano wa kanisa la ABC linalojumuisha makabila 48.
Lakini kanisa tunaweza kusaidia namna gani? Saa hii ABC ni ya makabila 48. 48 East Central Southern Africa na kule kwingine 48. Kwa hivyo sisi tukiwa kanisa ni lazima tudhihirishe
Kando na hayo, katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Starehe, kaunti ya Nairobi, Askofu mkuu alitakasa na kuwapa daraja watumishi wa Mungu wakiwemo lay leaders, deacons na hata reverends, kiapo chao kikiashiria utendakazi kwa kujitolea kumtukuza Mungu kwa kweli na kwa watu wote bila ubaguzi. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Asante Wambua. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameahidi kushirikiana na viongozi wa upinzani pamoja na Wakenya wote kuhakikisha kuwa wanamuondoa uongozini Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027 na kumfanya rais wa kwanza kuhudumu kwa muhula mmoja pekee nchini. Gachagua, ambaye ameendelea kumkosoa vikali Rais Ruto, alijiunga na wanasiasa wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wakati wa uzinduzi wa makao makuu mapya ya chama cha DAP Kenya jijini Nairobi.
Anaenda pale Western, anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? Juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. President William Ruto could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption.
They are delaying this whole thing about IEBC. It's because they know now under the constitution you can recall some of those MPs. Wanaogopa hiyo kama kitu ingine. And I want to prepare our people now that IEBC is there. Tafadhali mjiandae hawa watu wawe recalled because they have acted unjustly. They have supported corruption. They have, above all else, stood for a government that abducts its own citizens.
Wanajopo saba wa kuwateua makamishna wa IEBC wameapishwa baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto mapema asubuhi. Jaji Mkuu Bi Martha Koome akiwataka kuhakikisha wanawateua makamishna walio na maadili mema na kutokubali kushawishiwa na mtu yoyote. Kati ya wanajopo saba waliokula kiapo ni pamoja na Linda Gaki, Adams Oloo, Koki Muli kati ya wengine, japo Fatuma Saman na Caroline Gituku hawakuhudhuria hafla ile. Taarifa ile nilikuandalia hapo awali.
Hatimaye wanajopo saba wa kuwateua makamishna wa IEBC wamekula kiapo asubuhi ya leo. Kati ya wanajopo saba waliokula kiapo ni pamoja na Profesa Adams Oloo, Linda Gaki, James Masiti, Nicodemus Bore, Koki Muli, Andrew Kipkoech, Nelson Makanda, japo Fatma Saman na Caroline Kituku hawakuhudhuria hafla ile ya kuapishwa.
I, Koki Muli Grignon, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel, do solemnly swear that I will at all times obey, respect.
Katika hafla ile, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Upeo Bi Martha Koome amewataka wanajopo wale kuheshimu matakwa ya kiapo na kutokubali kushawishiwa kwa njia yoyote ile na kutekeleza wajibu wao waliopewa kwa uwazi.
Your oath of office is not a mere formality. It is a pledge of service to the people of Kenya. It demands that you act with unwavering integrity, resisting any influence that seeks to compromise the credibility of this process. Your guiding principle must be merit and merit alone. To ensure that the recruitment of the new IEBC commissioners is conducted with speed, it must also be imbued with integrity And transparency. The Kenyan people expect and deserve nothing less.
Akiwahimiza kuwateua makamishna wenye uadilifu, uwajibikaji na wazingatie vigezo vya utendakazi wao.
The future of our democracy depends on the integrity of the men and women you select to lead the IEBC. The commissioners you appoint must be individuals of untainted credibility, committed to independence, impartiality, and the principles enshrined in our Constitution.
Koome aidha amesikitika kutokana na chelewa chelewa za kubuniwa kwa tume ya IEBC kwa takriban miaka 2, jambo ambalo anasema limewanyima baadhi ya Wakenya fursa ya kupata wawakilishi wao, akipendekeza kuwa jambo kama hili halipaswi kutendeka tena.
Since January 2023, the IEBC has been unable to fully discharge its constitutional mandate, creating significant gaps in our electoral process. And the effects of this vacuum, ladies and gentlemen, have been far-reaching.
Wanajopo hao wameapishwa baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto.
Naam, kwingineko ni kwamba kesi kuhusu utekaji nyara imeanza rasmi leo hii katika Mahakama Kuu ya Milimani. Mawakili wa upande wa walalamishi wakiwemo Bi Martha Karua na Rais wa LSK Faith Odhiambo wakiwasilisha hoja zao mbele ya Jaji Bahati Mwamuye. Rais wa LSK Faith Odhiambo akiitaka mahakama kumshinikiza inspekta wa polisi kuwasilisha vijana wawili waliotekwa nyara mahakamani. Mawakili wa inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wanatarajiwa kuwasilisha majibu yao mahakamani siku ya Ijumaa. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Hatimaye kesi ya utekaji nyara iliendelea katika Mahakama Kuu ya Milimani mbele ya Jaji Bahati Mwamuye. Hata hivyo, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin hawakufika mahakamani, kwani jaji alidokeza kuwa wawili hao wanaweza wakilishwa na mawakili wao.
By Raila Odinga that abductions of young people do stop.
Leo hii upande wa walalamishi wakiwakilishwa na wakili Martha Karua, rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo pamoja na mawakili wengine walikuwa na fursa ya kuwasilisha ushahidi wao dhidi ya serikali katika kesi hiyo.
If you, my lord, denies us that footage, then we cannot be able to make robust submissions, especially in the face of refusal by the duty bearers to come to the court and say, this is what is happening.
Rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo ameitaka Mahakama Kuu ya Milimani kuhakikisha kuwa Inspekta Jenerali Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin wanafika mbele ya mahakama ili kujibu maswali kuhusu waliko vijana waliotekwa nyara, kwani wana uwezo wa kuchunguza na kujua waliko vijana hao na kupeana majibu hayo kwa umma.
Duty bearers have failed to produce the two petitioners before this honorable court. My Lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are unknown, is that we must hold the duty bearers accountable.
Yes.
They have access to public resources, and they cannot come and tell this honorable court that they do not know.
Akitaka vijana hao kutolewa walikofichwa iwapo wako hai au la, kwani wakuu wa idara zote mbili wanapaswa kutoa majibu kwa Wakenya na hata familia za waliotekwa nyara.
My submission is that the court first has a duty to order the production of that person, and that does not exhaust the writ. And the person is produced alive or dead.
Karua akirejelea jinsi swala hili la utekaji nyara limekuwa donda sugu nchini, Alionekana kuzinyoshea kidole cha lawama idara zote mbili kwa kile anachosema kuwa vijana kadhaa waliokuwa wametekwa nyara waliachiliwa siku ambayo wakuu hao walipaswa kufika mbele ya mahakama.
There is a pattern that instead of releasing these individuals, producing them in court, they are released elsewhere, and then the duty bearers come to court, wipe their hands, come to court and say, "We do not know, we understand, they are now home." As a coincidence.
Upande wa mawakili waliokuwa wakiwasilisha wakuu hawa wa serikali katika kesi hii watapata fursa yao ya kutoa majibu ambayo wanatakiwa kupeana mbele ya mahakama siku ya Ijumaa. Mary Kyalo, Undugu TV.
Nam, sasa ni dakika 16 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi katika awamu hii ya kwanza. Nikirejea nitakuwa na kupasha mengine kutoka maeneo mbalimbali, kwa hivyo usicheze mbali, endelea kulonga nasi 0782 705 705. Nitakuwa nazisoma jumbe zako moja baada ya nyingine.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoini sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, naendelea kulonga nasi. Tupo mbashara kwenye kurasa zetu za Facebook na vile vile kiwambo chako. Nitakuwa nasoma jumbe zenyu, nasema karibu mara ya pili. Sasa ni kupasha mengine. Rais William Ruto amebaini kuwa tangu mwezi Aprili hadi mwezi Juni mwaka uliopita kumeshuhudiwa visa 1,000 vya mashambulizi ya kigaidi barani Afrika, ambapo watu zaidi ya 4,000 waliaga kutokana na mashambulio hayo. Akizungumza alipokutana na baadhi ya marais wa mataifa mbalimbali ya Afrika pamoja na mwenyekiti wa Muungano wa Afrika Musa Faki katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amebaini kuwa jinsi hali ilivyo, bara la Afrika halina uwezo wa kukabiliana na baadhi ya changamoto kama hizi.
Uchaguzi wa mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa ya Bara Afrika unapotarajiwa kufanyika mwezi Februari mwaka huu. Rais William Ruto amekutana na baadhi ya marais wa mataifa mbalimbali ya Afrika pamoja na mwenyekiti wa Muungano wa Afrika Musa Faki katika kongamano la kuangazia mageuzi katika taasisi za Muungano wa Afrika.
The Africa Union remains firmly in the business of liberation. Liberation from poverty, conflict, and underdevelopment, from unfair global trading practices, and from exclusion in the global decision-making matrix. To achieve this, our institutional architecture Must be strengthened, streamlined, and strategically aligned with our vision.
Rais Ruto ambaye ndiye bingwa wa mageuzi ya taasisi za AU akichukua fursa hii kueleza kuwa muungano huu umejitolea kukabiliana na changamoto zinazokumba mataifa haya ikiwemo ufukara, vita na kutengwa katika kutoa maoni kwenye masuala yanayoathiri ulimwengu.
To realize the objective of the Africa we want as outlined in Agenda 2063, we must reinvigorate our political resolve to embrace Africa Union reforms, institutional reforms. These reforms are fundamental to transforming the Africa Union into a robust institution capable of securing a progressive and united Africa.
Akiongeza kuwa tangu mwezi Aprili hadi mwezi Juni mwaka 2024 kumeshuhudiwa visa 1,000 vya mashambulizi ya kigaidi ambapo watu zaidi ya 4,000 waliaga dunia kutokana na mashambulizi hayo.
Africa today is home to 35 million internally displaced persons. Between April and June 2024 alone, a total of 1,000 terrorism incidences were recorded across Africa, resulting in 4,818 deaths.
Rais Ruto amebaini kuwa katika hali iliyoko, bara la Afrika halina uwezo wa kukabiliana na baadhi ya changamoto hizi na panafaa kuwekwa hali ya dharura ili kufufua usanifu wa usalama wa AU, kwani mataifa haya hayana uwezo wa kujiendeleza pasipo usalama.
The Africa Union security architecture in its current configuration is incapable of addressing these complex dynamics and challenges, and there is an urgent need for immediate revitalization of the peace and security architecture.
Kati ya marais waliohudhuria ni akiwemo Azali Assoumani wa Comoros, Jenerali Embalo wa Guinea Bissau, Taye Selassie wa Ethiopia, John Mahama wa Ghana pamoja na mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa ya Afrika Moussa Faki.
The transformation of NEPAD into a development agency of the African Union, that is to give greater autonomy to the Africa CDC and also to strengthen the secretariat of the AfCFTA.
And the resilience of our institutions will determine if we will be able to cope with the challenges.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Magavana wameendelea kushinikiza kutupiliwa mbali kwa agizo la kuwazuia kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi katika kaunti. Wakizungumza katika mkutano wa Baraza la Bajeti na Uchumi, mkutano ambao ulihudhuriwa na mkaguzi wa bajeti ya serikali Margaret Nyakang'o, magavana hao wanataka mgao wa kaunti kuongezwa, wakisema sasa uchumi wa taifa umeimarika pakubwa. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki akiwahakikishia kuwa serikali itaandaa kikao maalum kitakachozungumzia swala hilo, kama anavyoarifu James Mwangi.
Kikao cha 26 cha Baraza la Bajeti na Uchumi nchini IBEC kilitoa nafasi murwa kwa magavana kuibua masuala yanayotatiza kifedha katika serikali za kaunti, ikiwemo agizo la kuwazuia kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi.
Bursaries is also part of our agenda.
Akizungumza katika kikao hicho, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ametaja baadhi ya hatua zilizopigwa na serikali katika kuboresha sekta ya elimu, huku akiwahakikishia magavana kuwa serikali inazingatia kuwahusisha katika sekta husika katika juhudi za kuiboresha hata zaidi.
I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county government. Kenya's education reform is ongoing. We want to plead with you to partner with the national government to deliver the next phase of our transformation.
Magavana wameendelea kushinikiza kuongezwa kwa mgao unaotengewa serikali za kaunti. Naibu wa rais akidokeza kuwa serikali inajikakamua kutatua matatizo yanayoendelea kushuhudiwa kuhusu mgao huo wa kifedha, akiongeza kuwa serikali itaandaa kikao maalum kujadili kuhusu kuongezwa kwa mgao husika.
We had anticipated to build some consensus on the county government's additional allocations bill or law.
We didn't manage because the parliamentary leadership has been on recess, and therefore we have committed to look for the earliest opportunity next week where we can convene.
Naibu huyo wa rais amefurahia hatua zilizopigwa na serikali katika kuimarisha uchumi kupitia miradi mbalimbali, akidokeza kuwa sasa maisha ya mwananchi wa kawaida imeendelea kuimarika.
I am happy to note that generally the economic situation is getting stable. The indicators of macroeconomic stability are beginning to coalesce and stabilize, and that is good for the economy.
Kindiki pia ameshabikia hatua zilizopigwa katika kutatua masuala ya kifedha baina ya serikali kuu na zile za kaunti, ambapo amewahimiza magavana kuendeleza mazungumzo na serikali kuu ili kutatua matatizo yanayoibuka, akiongeza kuwa anatarajia kuwepo kwa mkutano utakaonuiwa kujadili kuhusu utendakazi wa bima ya afya kwa wote ya Taifa Care.
We are going to partner with county governments and also through the National Equipment Support Program. That program will give us the access to equipment, especially for lower level hospitals, level 2, 3, and 4, so that Taifa Care can function.
James Mwangi, Undugu TV.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imewakamata washukiwa wawili wa utapeli ambao wamekuwa wakiwadanganya Wakenya kuwa wao ni wakurugenzi wa tume hiyo na kuwapora fedha kwamba watamaliza kesi za ufisadi zinazowakabili. Wawili hao, Sharon Onyango na Tobias Wekesa, walikamatwa wakijaribu kumtapeli afisa mkuu wa serikali wakidai kushughulikia kesi yake ya ufisadi ambayo walidai kuwa wanachunguza. Washukiwa hao wanazuiliwa katika afisi za EACC kanda ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.
We confirm that today the Ethics and Anti-Corruption Commission has arrested two suspected fraudsters who have been conning public officials and unsuspecting members of the public while pretending to be EACC directors with the ability to terminate ongoing corruption cases in exchange for money. Those arrested include the following: Tobias Singila Wekesa, an individual believed to be aged 23, who has introduced himself as a student at Kibabii University. This suspect, that is Tobias, has been posing as the EACC director in charge of a non-existent office that he has been referring to as EACC Kakamega. Notably, that office does not exist because the Commission's regional office for the Western region is based in Bungoma.
Nikupashe mengine. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amehimiza uhusiano kati ya Kenya na taifa la India kuimarishwa. Mudavadi amesema kumekuwepo na ushirikiano mwema kati ya mataifa haya mawili haswa katika sekta za kibiashara, afya na elimu. Sasa akitaka ushirikiano huo kuimarishwa katika sekta zingine kama vile usalama. Immaculate Karemi na taarifa hiyo.
Akizungumza alipohudhuria hafla ya kuadhimisha miaka 76 tangu taifa la India kuwa jamhuri na kupata katiba, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amehimiza kuimarishwa kwa ushirikiano wa kimikakati kati ya serikali ya Kenya na taifa la India. Mataifa hayo mawili yanashirikiana katika sekta za kibiashara, afya, kawi miongoni mwa mengine.
India is one of Kenya's leading development partners. Its public and private investments have supported our priority sectors, including health, manufacturing, education, finance, environment, security, information and communication technology, agriculture, and food security.
Mudavadi akisema kuwa wanalenga kupanua ushirikiano huo haswa katika kueneza amani na usalama.
Our nations also share a history of liberation.
Gandhi's philosophy of non-violence inspired Kenya's freedom fighters, including Mzee Jomo Kenyatta, as we pursued independence from colonial rule. This shared legacy reminds us that our bonds are built on more than trade. They are built on shared ideals of freedom and progress. On the multilateral front, Kenya and India continue to work closely in areas of common interest, including peace, security, and financing for sustainable development.
Mudavadi aidha amekaribisha kufunguliwa kwa afisi ya kanda ya Afrika ya Benki ya India jijini Nairobi, akisema hiyo ni hatua halisi ya kuashiria imani ya India katika ukuaji wa taifa la Kenya.
I am delighted to highlight one significant development in our partnership. Kenya has welcomed the Export-Import Bank of India, Exim Bank, to establish its East Africa Representative Office in Nairobi. This move is a testament to the confidence India has in Kenya as a regional financial hub.
Balozi wa India humu nchini akisema kwamba Kenya ni mshiriki mkuu wa taifa hilo na ukanda wa Afrika Mashariki.
Celebrate India's Republic Day, we also celebrate the partnerships that have strengthened India's place in the world, including our special bond with Kenya. India and Kenya are natural friends.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Rais William Ruto amekashifu vurugu zinazoendelea kushuhudiwa eneo la Goma kwenye taifa la DR Congo na kutaka makundi yanayovurugana kutatua njia za kusuluhisha tofauti zao. Rais Ruto akimtaka Rais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzake wa DR Congo Felix Tshisekedi kutatua mzozo huo ulio katika ukanda wa mashariki mwa Kongo, akiongeza kuwa wataandaa mkutano siku ya Jumatano na marais wa mataifa mbalimbali akiwemo yule wa Rwanda na yule wa DR Congo ili kusuluhisha mzozo ambao umekuwepo.
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children. Confirm and firmly believe that a sustainable solution can only be achieved through engagement, constructive dialogue, and a renewed commitment to peace. I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community. We will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward. This is in line with the East African Community Summit's decision of November 2024, which called for constructive engagement to address this conflict.
Nafunga na spoti haraka upesi. Katika michuano ya soka barani Ulaya, Manchester United ililaza Fulham United bao 1-0, Brentford ikicharaza Crystal Palace mabao 2-1, Leicester City ikitoa ushindi Wa mabao 2-1 katika mechi dhidi ya Tottenham Hotspur. Ndio taarifa ya michezo hapo, ndio nafungia kazi kwa ajili ya muda. Niruhusu niweze kusoma ujumbe huu. Undugu TV, kituo nacho kienzi kinachopeana habari tendeti. Huyu ni Wycliffe Ongeri kutoka upande wa Athi River. Nimekuwa wako Zablon Macharia, kwa na usiku mwanana, wewe na hali zako. Tupatane tena siku ya Jumatano akirithia Maulana. Nani, kwa heri.